Ni kusanyiko ambalo ni agizo kibiblia, ndio maana linaitwa kusanyiko la kukaa kunako nafasi ili tuweze kupokea miliki zetu. Kwa nini ni kusanyiko hilo? Kwa sababu mwaka mzima tupo na mtembeo huo. Sasa kuna vitu kama vitatu tutaenda kuviangalia na kuviongelea. Natamani hivi viumbike kwako. Jambo la kwanza, elewa hivi, hakuna maombi yasiyo na majibu. Licha ya kwamba kuna mtu anaweza akaomba na asijibiwe. Hata maombi yako uliyoyaomba na yale unayoyatamani yatokee, yote yana majibu, ila inawezekana katika kuomba kwako kuna vitu haukukaa kwenye nafasi, yani havikufuata utaratibu. Haijalishi ombi lako umeliomba kwa muda gani, haijalishi ombi lako lina uzito wa namna gani, au tatizo lako ni la muda gani. Kinachojarisha sehemu sahihi, majira sahihi, wakati sahihi wa kulipeleka hilo jambo, ndipo majibu yako yanatokea. Sababu ya kutokujibiwa, inawezekana namna ulivyoanza kuomba na namna njia uliyotumia kuomba haikuwa sahihi, lakini inawezekana neema ulionayo na kile ulichokuwa unakiomba bado hujafikia hiyo neema. Sasa unapofika kwenye makusanyiko kama haya, wameitwa watu wa neema tofauti tofauti, ili wakati unapeleka haja yako, mtu mwenye hiyo neema kwenye hilo kundi na mmepatana pamoja, neno linasema hivi, wanapopatana wawili watatu kwa neno langu, na mimi nipo pamoja nao. Ina maana lile jambo ambalo wewe ulishindwa kujibiwa, ulishindwa kupenya kwa sababu huna neema hiyo, kuna mtu ana neema hiyo, utapenya kupitia anga lake na ombi lako litajibiwa. Inawezekana hujui namna ya kupangilia, namna ya kuomba hilo ombi. Atakuwepo mtu ambaye yeye ameshavuka kwenye kupangilia, yeye akiongea neno na Mungu anasikia. Atakapohamlisha juu ya hilo jambo, na wewe utapokea. Ndiyo sababu kubwa ya sisi kukusanyika kwa pamoja, ili kuruhusu neema ya pamoja kuachiliwa juu yetu, ili kila mmoja apokee haja yake. Fungua Yohana 5 mstari wa 5 hadi wa 10. Miaka 38 mtu anakaa madhabahuni akisubiri uponyaji na hakupokea uponyaji mpaka alipotokea mtu mwenye mamlaka akahamrisha uponyaji kwa staili nyingine. Yaani wewe kutoka hapa na kufika katika lile kusanyiko tayari umeshalipa gharama. Kwa hiyo atatamka jambo na litatokea. Lile ambalo umeliomba kwa mwaka mzima halijatimia, lakini kule litatamkiwa neno na litathibitika. Yaani walokole wazoefu wataanza kusema, we ameponyaje haraka haraka hivi? Kwa sababu hii ni laana, inaonekana ni laana ya kizazi chao, ndio kwao walivyo wachawi sana hawa. Sasa amefunguliweje bila hata kubabaduliwa kirahisi rahisi hivi? Yaani mpango wa Mungu na ratiba za Mungu hazipo katika uweza wa mwanadamu. Mungu anafanya yeye anavyoweza kufanya. Yaani wakati wewe unatoka kwenye matatizo, kuna watu wanatamani waendelee kukuona kwenye matatizo. Sasa elewa hivi, ili uweze kutoka ni wewe binafsi kuwa na maamuzi binafsi ya kumtaka huyo Mungu anayewatoa watu kwenye changamoto. Usimwangalie mtu, wewe binafsi dhamiria kutoka. Mungu hashindwi, anaangalia ule utayari ulionao, ile dhamira ya ndani ya kutamani kupokea kutoka kwa Bwana. Akiiona hiyo, haijalishi ni nini kilifanyika, haijalishi ni nani alifanya, alikuwa na mamlaka kiasi gani juu yako akaweza kufanya hicho kitu, haijalishi uhalali wa hilo jambo lililofanyika na linalokutesa, Mungu anaangalia dhamira ya ndani ya kutaka wewe kutoka, dhamira ya ndani ya kuamua wewe kukutana na Mungu, ya kumtaka Mungu aonekanike kwenye maisha yako. Nyakati wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 9 na wa 10. Alijitambua anaishi kwenye huzuni. Yaani kuna mtu anaishi maisha ya kuonewa, ya kukandamizwa, ya kupuuzwa toka akiwa mdogo. Kwa tunapoenda kwenye kusanyiko kama hili, uweponi wa Bwana, mwa Bwana, jifunze kupeleka haja kwa usahihi. Fungua Danieli 10 mstari wa 10 hadi wa 13. Kwa hiyo inawezekana wewe kinachozuilia maombi sio asili ya kuzaliwa, sio hali ulionayo, lakini mazingira ulipo kuna ufalme, kuna mamlaka fulani inayofunga anga lako maombi yako yasijibiwe. Tunapoenda uweponi mwa Bwana mahali pale, hakuna uwezaye kuzuia anga lako. Lazima maombi yako yajibiwe na ujumbe utatumwa kwa ajili yako. Na tunaenda kule kwa ajili ya kumuomba Mungu, kusemezana na Mungu juu ya maisha yetu. Uliumbwa uwe wa thamani, Uliumbwa uwe mtu fulani, lakini giza liliharibu maisha yako, likabadilisha hatima yako. Unavyoenda mahali pale Precious Center, unarudishwa kunako uthamani wako. Inategemeana tu wewe unaelewa nini na unataka nini. Jambo ambalo wewe umeliomba na ukalifungia na mfungo, hukuona jibu lolote. Kuingia eneo lile tu unasikia uponyaji. Wewe unayeenda usichukulie kawaida, usichukulie mazoea. Nenda ukitamani kitu fulani kibadilike kwenye maisha yako. Kitu kinachokuzuilia wewe usipokee ni ile shauku ulionayo. Mtu mwingine anaenda akakutane na mtu fulani walishawahi kusali pamoja mkoa fulani. Mtu mwingine anaenda tu aonekanike na yeye ameenda. Mtu mwingine amefanya kama mtoko akatokee kule. Fungua Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi wa 15. Unamuona huyu mama alikuwa na uhitaji wa familia, wa mtoto. Anasema alikaa mbele za Bwana mara zote akiwa na huzuni, lakini mara zote alikuwa anasemezana na moyo wake. Wakati akisema na moyo wake, ilifika mahali mdomo wake ulionyesha kama anaongea, lakini maneno yake yasisikike. Na yule mtumishi aliyokuwepo Eli akahisi labda huyu kalewa. Na yule mtumishi wa Mungu alivyouona ule moyo wa yule mama, akaamuru Mungu ajibu haja ya moyo wake, asikie maombi yake, na muda ule ule akapokea haja ya moyo wake. Unaweza tukaa tupo kwenye maombi, wote tunaomba, lakini unamuona mtumishi anaruka hapa anaenda kwa huyu. Wakati na wewe mwenyewe unatamani ungewekewa mkono, na wewe mwenyewe unatamani ungeombewa, lakini anaruka anaenda kwa huyu, anaangalia utu wa ndani. Yaani mwingine anaomba, anatoa tu macho, anaangalia nani anadondoka, kuna nini kinaendelea. Mtu mwingine kazama akiwa amedhamiria kupokea kitu fulani. Yule aliyezama, Roho Mtakatifu anamwambia msaidie huyu. Kwa hiyo anamwamuru mtumishi, anaweka mkono kufungua huo mlango, wewe upokee haja yako. Shauku ya mtu katika kupokea ndio inaruhusu mtu apokee. Mahali tunapoenda ni mahali penye uwepo wa Mungu. Unaporudi katika uumbaji, unapokaa uweponi mwa Bwana, Mungu anarejesha sawasawa na kile alichotarajia uwe nacho. Jambo la pili, tusome Yeremia 29 mstari wa 11 hadi wa 13. Mungu anakupenda na anakuwazia mema, na ametuahidi tukimtafuta tutamuona na atatuonekanikia. Nenda ukiwa na fikra kwenye akili yako kwamba ni mahali ninapoenda ili nirejeshwe, niishi maisha ambayo ni maisha yangu. Kila mmoja ni unique, ni wa kipekee, na kuna namna Mungu alitaka aishi, ila giza linaweza likatengeneza. Yaani mtu anataka kufa, halafu anachukua tabia zake na mwenendo wake anakupa wewe. Kwa hiyo wewe utaishi, lakini utaishi kama alivyoishi yeye. Tunarejeshwa kunako ule mtembeo wetu, tunarejeshwa kunako maisha tuliyokusudiwa tuyaishi. Chochote kilichokuwa kimeibiwa, kimeharibiwa kwenye maisha yetu kirudi. Ndio maana ya kwenda mahali pale. Tunaenda mahali pale ili tuyapokee mema tunayoyatamani kwenye maisha yetu. Haijalishi ni nani anazuilia, yupo Mungu asiyeshindwa na chochote. Ukifika hapo, tunaenda kipengele cha tatu sasa, tunaenda kumtafuta Mungu. Kila unachofanya kinakufa, kila unachoanzisha hakiendi, unajaribu hili halifanyikishi. Yupo Yesu aliyebeba uzima. Akija nyumbani kwako akaweka mkono wake, uzima utaonekanika kwenye familia yako, kwenye kazi za mikono yako. Lakini yupo mtu wakati upo humo njiani wanaenda, hakumtaka Yesu arudi naye nyumbani. Yeye alitaka neno moja tu kutoka kwa Yesu. Sasa mahali pale lipo neno, hilo neno likishuka, unapokea uponyaji wako, unapokea ukombozi wako, unapokea ushindi wako. Kwa hiyo lipo neno limeachiliwa kupitia wale watumishi litakalo mbadilisha kabisa mtu maisha yake, litakao mtoa katika kunako vifungo vya maisha ya mtu na kuwa mtu mwingine kabisa. Neno. Usiende pale kama umeenda kusindikiza watu. Yaani pale tupo kwenye mpambano, kila mmoja anataka atoke na cha kwake, lakini na shetani yupo pale pale anajihuzurisha, aone nani kazubaa, ampige upofu pale pale. Yaani unakabwa na penalty. Unapotuliza akili yako na umakini na unapojifungamanisha, unaruhusu kile ambacho ni cha kwako, hakuna, yani utaelewa hichi tu ni cha kwako. Yale yote yanayoendelea pale sio yote yako.
Kuna mengine ya wengine, lakini cha kwako utakipokea. Yaani wakati neno linatokea la ukombozi wako, uponyaji wako, unaona mtu kainua nyuma yako kiti, miguu yake kasukuma kiti. Alafu wakati anasukuma kiti, sasa huyu nani tena ananitikisa mimi, unageuka, neno limepita. Alafu nasema hivi amesemaje? Imeshapita hiyo. Ndio shetani kashakuweza. Yaani umefunga safari mpaka umefika pale na umetoa nauli, ada, umeacha mambo yako yote. Shetani katumia tu mtu kachezesha tu kiti na mguu, umeshanyang'anywa uwepo, umeshaondolewa kwenye majibu yako, na lilikuwa ndio ukombozi wako. Wenzako wanainua wanashangilia, amesemaje? Amesemaje? Ndio umeshapishana nalo hivyo, shetani kashakushinda. Yohana 4:46 hadi 51. Kwa huyu alilipokea tu neno, na mtoto wake alikuwa amezidiwa, akamwa Bwana akamtamkia neno, na lile neno alipolisadiki likafanya jambo. Wakati unaona mazingira ya kufa kufa, mwambie Bwana, nakutaka sasa hivi, sema neno, mimi nataka uponyaji. Familia yangu nimeiacha kwenye mazingira fulani, Bwana sema neno kule nyumbani. Unamwona mtumishi anasema kuna mtu nyumbani kwake ameacha hivi na hivi, na kutangazia mgonjwa wako amepokea uponyaji. Kuna mtu alikuwa anang'ang'ana na Mungu akilitaka neno la uponyaji, kwa mazingira yake yalikuwa sio sawa. Nenda na hali yako ipeleke mbele za Bwana, sema na maisha yako. Unaona mtu mtumishi anasimama anasema kuna mtu biashara yake ilikuwa hivi na hivi na kulikuwa kumetokea hivi na hivi, lakini Bwana anasema 1 2 3. Lile neno kulikubali na kusadiki ni mimi, anasema na mimi, kule Mungu ameshafanya. Kwa ukiwa mahali pale, ijue hali yako na nini unataka Mungu afanye. Ng'ang'ana mpaka kitu kinatokea. Na Marko 5 hiyo hiyo 25 hadi 30. Imani ni ule uwezo wa kukithibitisha kile unachokitarajia hata kabla hakijatokea. Na hivi sasa kukithibitisha ni namna unavyozungumza moyoni mwako na nafsi yako kile unachotaka kitokee. Kwa huyu mama alisemezana na moyo wake kwamba naenda na nitakapoenda lazima iwe 1 2 3. Imani ni ule uwezo wa kuthibitisha kile unachotaka kitokee. Hakikisha kile unachotamani kitokee kinatokea katika kusanyiko hili. Ni kusanyiko la kukaa kunako nafasi ili uweze kumiliki miliki yako. Maana yake ni kusanyiko la kurudishwa kunako uumbaji wetu. Maana kama mtu hakai kwenye nafasi, maana ameondolewa kunako kusudi la kuumbwa kwake. Maana wewe ulikuwa mateka sehemu, na kwa sababu hukukaa kwenye nafasi, uliondolewa kwenye kusudi la kuumbwa kwako, ulizuiliwa kupokea miliki zako na baraka zako. Kwa maana nyingine, ni mwaka wa urejesho, ni mwaka wa kuachiliwa kwako. Yule aliyokutesa kwa muda mwingi akazuilia, ukashindwa kumiliki, ukashindwa kubarikiwa, mwaka huu kusanyiko hili lazima aachilie. Makusanyiko kama haya ndipo yanaporudisha uhai wa mtu na uumbaji wa mtu. Nikupe tu ushuhuda wa kweli. Safari moja kuna mtu alikuwa yupo vizuri, ana afya mzima kabisa, anakimbizana na biashara zake. Tukamwambia twende kusanyiko, akasema siendi kusanyiko. Bwana akaniambia wazi wazi, sio kwa mafumbo, mwambie fanya juu chini aende kusanyiko, asipoenda anakufa. Nikampigia simu, nikamweleza wazi kabisa, nikamwambia mwezi wa 10 mwaka huu lazima uende kusanyiko, usipoenda adui amejipanga kukumaliza na atakupata, na ameshafanya alichofanya, lakini ukienda kusanyiko unaenda kurejeshwa uhai wako. Akasema ni kweli ulichokiona, ila hicho ulichokiona wameweza kuua tu utumishi wangu, ila mimi hawezi kuniua. Nikamwambia chonde, naomba twende. Akasema siwezi, kwanza nina mambo mengi. Unajua mtoto ndio amemaliza la 7 mwaka huu, mwakani anaenda form 1, lakini inabidi nipambane hapa, nataka kumpeleka boarding. Nikamwambia sasa sikiliza, mimi nitakulipia hela ya kusanyiko, twende kusanyiko. Akasema unajua kwanza nina mkopo, halafu tarehe 17 ndio nitakuwa na marejesho. Sasa na kusanyiko tunarudi tarehe 14. Sitaweza kukusanya kupata hela ndani ya siku mbili ya kurejesha ili rejesho.
Nikamwambia tutasaidiana turejeshe. Sasa unajua sasa mke wangu ndo anaenda, lakini mimi naona mimi nibaki, aende tu mke wangu. Kila unachomweleza analeta sababu. Nikaenda mbele za Bwana nikamwambia Mungu mrehemu, mke wake si anaenda, na wewe umesema hivi mume na mke ni mwili mmoja. Mada mke wake anaenda, mridhie kupitia mke wake ukarejeshe uzima. Akaniambia nimeweka kitu changu kwake, na hicho ndio kinachopambana na adui akiondoe, na mimi nataka kumrejesha kunako utumishi, namtaka yeye, sio mke wake. Nikampigia tena simu, akaleta vizuizi, vipingamizi vingi. Nikamwomba mchungaji ampigie simu, akampigia simu, napo akamkatalia. Basi tukaishia, tukaenda kusanyiko. Kweli mke wake alienda tena, aliwahi. Mke wake alikuwa ni ushers, akawahi kwenye maandalizi ya kujiandaa kwa ajili ya kusanyiko. Kwa hiyo waliwahi wiki moja kabla, akaenda yeye akabaki na familia yake, wamepatana na mke wake. Tukaenda kusanyiko, tukarudi. Tarehe 19 mwezi wa 11 akaugua. Tarehe 24 mwezi wa 11 tukamzika. Lakini Mungu alisema wazi, uhai unaenda kurejeshwa kule, nenda mwambie aende sehemu fulani. Hakuenda. Nikaelewa kwamba pale kumbe tunarejeshewa uhai, pale kumbe tunaumbwa kwa upya nafasi zetu, pale kumbe tunafanywa kwa upya maisha yetu, yale yaliyokuwa yameibiwa na kuharibiwa, kumbe tunavyoenda pale tunarejeshewa. Usiende pale kama unasindikiza watu, elewa kuna kitu unaenda kubadilishwa. Tamani hicho kitu kitokee kwenye maisha yako.